Tumeambiwa amani itakuwepo kama tutamjua sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katibu kwa matangazo. Na baada ya matangazo, kijana wetu Tumaini, kijana wa kanisa hili ambaye yuko chuo na alikuwa likizo, atapata nafasi ya kuliaga kanisa. Kwa hiyo baada ya matangazo, Tumaini, mwinjilisti Tumaini utaaga. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi karibuni msikize matangazo ya Jumapili ya leo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2020. Kabla sijaendelea, napenda kukaribisha wageni wote waliofika kuabudu nasi siku ya leo kwa mara ya kwanza. Karibuni sana wageni. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wageni wote. Basi utasimama, utapokea maiki, utasema jina lako na mahali ulipotoka na umefikia kwa nani. Karibu mgeni. Naomba apelekewe maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Emmanuel Bariki Kivuyo, nimetokea Arusha. Nimependa kushiriki nanyi na huku nimefika kwa ajili ya masomo, niko chuo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pungiane mkono. Nafurahi kuwaona tena kwa mara nyingine. Mimi ni mgeni mwenyeji ingawa sifahamiki sana. Ni kama miaka miwili imepita nilienda huko masomoni huko Morogoro, nipo chuo cha Sokoine. Ni miaka miwili imepita nilikuwa, lakini kwa hiki kipindi kampendeza Mungu nipo hapa mahali hapa Mwanza kwa ajili ya field. Nipo pale Pamba Sekondari na namshukuru Mungu nimemaliza mwaka wangu wa pili wa masomo nikiwa mzima kabisa, na sasa nasubiri kwenda kumalizia mwaka wa mwisho.
Amina, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Isaya Gideon, nimefikia Kirumba kwa babu yangu anaitwa Mzee Biseko.
Amina, karibu sana.
Nawapenda.
Amina.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Kwa majina ninaitwa Obedi Musa Kabinda, ni muumini wa kanisa la AICT Nyaniti. Kwa siku ya leo imenipendeza kufika hapa kwa ajili ya kushiriki nanyi katika ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, karibu sana.
Wapendwa, amani ya Bwana. Kwa jina naitwa Daudi Shashanga, natokea Pastoreti ya Mahaha, Tota cha Shishani. Niko hapa Mwanza kwa ajili ya kumuuguza mzazi wangu, yuko hapo Sekou Toure hospitali, na kituo changu kiko kwa Gabriel Ikongo. Asanteni sana.
Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Emmanuel Shashanga, ni mwenyeji wa Katoro, Geita. Niko hapa Sekou Toure kwa baba mzazi, ni mgonjwa, lakini kambi yangu ni kwa Gabriel Ikongo. Asanteni sana.
Amina.
Bwana Yesu. Kwa majina naitwa Amani Herman, nimetokea Kahama, nimefika siku ya Jumatano, nipo hapo kwa mama mdogo. Kule walinituma salamu wakati naongea naenda Mwanza. Mmezipokea?
Amina.
Amina.
Karibu sana.
Nitakuwa nanyi kipindi chote nitakachokuwepo humu, japo wakati nakuja hii kanisa nilikuwa silifahamu, nikawa naulizia kwamba AIC ni wapi, Namshukuru Mungu nikawa nimepata bodaboda mmoja akaniambia njoo nikusaidie nikupeleke kanisa la AIC lilipo. Maana ndipo nitaabudu nikiwa nina amani, maana ndio kanisa langu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Devota Marcelo, natokea Pastoreti ya Mwasilo. Kwa sasa hivi nipo kwa dada yangu Kitangiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jennifer Musa, nasali katika kanisa la AIC Kiloleli. Kwa sasa nipo kwa shangazi yangu Kitangili. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Susan Abel, nimefikia Kilimahewa kwa babu yangu Salva. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Happiness Soi, Mrs. Moses, mzaliwa wa Nasa Burima. Kwa sasa nipo kikazi Ngara, Kagera. Namshukuru Mungu kusali pamoja nanyi. Karibuni Kagera.
Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Janeti Joel Ruto, natokea Pastoreti ya Kangara. Kwa hapa nipo Igoma kwa kakaangu. Karibuni Kangara. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wageni wote. Karibuni sana wageni wote. Watakaoondoka tuwatume salamu. Tuwatume salamu. Bwana Yesu asifiwe. Watakaoondoka tunaomba tuwatume salamu zetu. Wageni wengine tutakaoendelea kuwa nao, karibuni ofisini kwa mchungaji kwa mwisho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tuendelee na taarifa ya fedha kuanzia Jumatatu tarehe 31 mwezi wa 8 hadi Jumapili tarehe 6 mwezi wa 9 2020. Maombi ya Jumatano katika mitaa yetu walihudhuria watu 119 na sadaka yao shilingi 81,300. Maombi ya ibada ya wanawake Ijumaa watu 19, sadaka shilingi 14,800. Jumamosi mafundisho ya katekisimu watu 20, sadaka yao shilingi 4,500. Fungu shilingi 3,000 katikati ya wiki. Jumla mapato yote katikati ya wiki yalikuwa shilingi 103,600. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita mahudhurio watu wazima walikuwa 541. Matoleo ya sadaka yalikuwa shilingi 910,250. Sunday school walikuwa watoto 152. Matoleo ya sadaka yalikuwa shilingi 39,850. Jumla mahudhurio yote watu 693 na matoleo yalikuwa 950,100. Matoleo mengine, zaka zilipatikana shilingi 606,000. Fungu la kanisa zilipatikana shilingi 4,000. Mlima wa Mizeituni shilingi 74,300. Ahadi ya Mkristo maendeleo zilipatikana shilingi 10,000. Changizo kwa ajili ya Jessica mwanafunzi shilingi 173,900. Shukrani zilipatikana shilingi 211,500. Ushirika mtakatifu watu 296. Matoleo ya sadaka shilingi 336,500. Mapato mengine ya ahadi Mchungaji Kanyumi shilingi 1,060,600.